Ongezeka kuhusu mjadala wa kama hazina ya NGCDF imekuwa na manufaa kwa Wakenya. Mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ameendeleza mikakati ya kufanikisha miradi ya maendeleo katika eneo bunge lake, na kwa sasa anashiriki kwenye mkutano na wanachama wa kamati ya usimamizi wa miradi ili kujadili njia za kufanikisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Na sasa tunaungana naye kwa njia moja kwa moja Robert Gakure ili atujuze zaidi.
Naam, shukran. Moja kwa moja kutoka kaunti ya Murang'a, na ni kweli hii leo tuko na aliyekuwa mwenyekiti wa kamati ya bajeti katika bunge la kitaifa na ambaye ni mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, ambapo leo ako na mkutano na wanachama wa kamati inayosimamia miradi katika eneo bunge la Kiharu. Na bila kuzungumza mengi, ningependa kuwashirikisha baadhi ya ambao ni wanachama wa kamati hii. Karibia hapa, tuanze kwa jina, tuambie katika eneo bunge la Kiharu umuhimu wa mkutano huu na mikakati ambayo mnaweka kuhakikisha kuwa miradi mmesimamia kwa njia iliyofaa.
Okay, kwa jina langu ni Peris Nyinge, mkaaji wa Murang'a Kiharu Mukuyu. Kwa miradi ile tumekuja hapa, sisi tunasimamia mradi wa Bashale na Kiharu kuko number 1 vile pesa inagawa vizuri.
Nimshirikishe mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, pengine kwa hisia zako, tukianza na mkutano wa leo, mambo ya basari, kupeana usimamizi wa malipo ya shule kwa wanafunzi wa Kiharu.
Thank you very much, Robert. Unajua CDF inasimamia mambo machache, na ya kwanza ni maneno ya elimu, ya pili ni mambo ya usalama, because you only deal with functions that are not devolved. Na kwa hayo mambo kuna ujenzi ya mashule ambayo tumekuwa tukifanya, kama hapa Kiharu tumejenga mingi, but there is also the soft part of education, which is making sure that learners remain in school.
Pengine kwa hisia zako, unaona bajeti ya mwaka huu inaangalia mambo ya Wakenya vile inavyofaa?
Thank you very much, Robert, again. I have been very consistent, especially on the issue of debt, because every day our national debt is ballooning and we are digging deeper into the abyss of national debt. Na tukiendelea kufanya hayo, wale watu tutaathiri sana ni wale wanakuja baadaye. For example, deni ya nchi saa hizi is now at around 11.3 trillion Kenya shillings. That is an unprecedented figure. Last year alone, we borrowed more than a trillion Kenya shillings. I don't think in action we are doing what we are saying in words. Secondly, is that tumekuwa wajanja kiasi, na hiyo ujanja itatuletea shida baadaye. Ile kitu ya kutatanisha ni hii: tunakopa 175 billion, pesa ambayo itachukuliwa for the next 7 years. But by the time we are repaying that money in 7 years, we will be paying close to 300 billion Kenya shillings. What is the hurry about? Kenya ni yetu, Wakenya ndio wanalipa kodi, wanahitaji barabara saa hii, watahitaji kesho. What is the hurry for? The last thing I want to request the National Treasury, please stop experimenting with the workers' money in Kenya. Sasa kwa sababu hakuna pesa ya kukopa, tumeshindwa kutengeneza uchumi ndio kodi iende juu. Sasa tunataka kuforce NSSF watumie pesa ya wafanyikazi wa Kenya kujenga mabarabara at a PPP. NSSF and all other provident funds, their work should be to look at the optimal areas of investment for the best return for the workers' money. Tuache kutumia sasa pesa ya wafanyikazi ifanye maendeleo. Serikali iko kutumia kodi ambayo tunalipa, nayo pesa ya wafanyikazi ni kutengeneza pesa ya wafanyikazi. We must not mix those two issues.
Asante sana, na ni taarifa ambayo tutaendelea kufuatilia ili katika taarifa zetu ambazo zitafuata tukuletee taarifa hii kwa kina. Kwa niaba ya mpiga picha wetu na vilevile kwa niaba ya runinga ya TV47 kutoka eneo bunge la Kiharu, kaunti ya Murang'a, jina langu ni Robert Gakure.
Naam, asante sana Robert Gakure. Na sasa turejelee taarifa hii ya Mika. Wazee.